Baadhi ya wanyama na wadudu 14 ambayo majini yanajigeuza na kujifananisha na mtu wa kawaida, ukiangalia hawezi ukajua ya kwamba ni jini na sio mnyama. Na hawa wanyama mara mingi wanakuwa ni wanyama ama wadudu ambaye huwa tunawaona kwa wingi sana kwenye manyumba na mahala tofauti pa makaazi ya mtu. Na baadhi ya wanyama hawa huwa wanakuwa ni majini na yamejibadilisha kuwa kama wanyama. Kwa nini? Kwa sababu majini siku hizi mara nyingi yakiwa yameposezi mtu, yanakuwa casted out ama yanatolewa kwa kukemewa kule makanisani na mahala pa maibada. Kwa hivyo unapata yametafuta mbinu na manjia mengine tofauti, yanajigeuza na kujibadilisha kwa haraka sana kuwa kama wanyama ama wadudu fulani. Cha msingi ama sababu ni waweze kuingia ndani ya majumba, ndani ya maofisi, ndani ya manyumba ya watu. Na nitakupa ishara moja au mbili kwa haraka. Wakati wote utakuwa karibu na mnyama ama wadudu na uhisi hauna amani au uhisi kuna kusumbuka, unrestless moments, hauna utulivu. Hizi ni baadhi ya hizo ishara ya kwamba umezungukwa na majini na hawa sio wanyama wa kawaida. Tuangalie baadhi ya wanyama hawa. Utaona kuna wanyama kama nyoka. Utahisi the hissing of the snake, ama unahisi uwepo wa nyoka pasipo hata kuiona, sababu roho ya mtu ama spirit ya mtu ina uwezo wa kuelewa kama kuna hatari. Vile mnyama kama mbwa huwa anaweza akasniff cocaine, ama anaweza akajua kuna hatari ama kuna wezi ama wakora. Vivyo hivyo Mungu alipomuumba mwanadamu alimwekea inaitwa defend mechanism, whereby mtu anaweza kahisi hatari ama uwepo wa kitu fulani ambayo sio wa kawaida kupitia dhamira. Na ni vizuri unajifunza kuelewa na kujua. Wakati wote unahisi hatari ujue ipo. Wakati wote unahisi hakuna amani ujue kuna hali ya kutokuwa na amani, hali ya kuhatarisha usalama wako. Na pia Roho wa Mungu ndani ya mtu huwa anakushuhudia there is a problem, there is a danger. Na tuangalie mnyama mwingine ambaye anatumika na majini na mapepo kwa haraka, na mara mingi ukimwona hauwezi ukajua ama ukadhania. Wanyama kama vyura, wengine ni wadudu wadogo wale ambao unawaona kwa nyumba, kwa mfano mende ambayo ukipiga dawa hawaishi. This is an indication, ni ishara hawa sio mende wa kawaida. Na unaweza ona kuna mende wengine wakubwa ambayo sio wa kawaida, na ukiwaangalia utasikia spirit yako either ikawa imekushuhudia kuna jambo aliko sawa, ama ukahisi mshtuko fulani. Hiyo ni kuonyesha there is something about that kind of an insect. Wachana na ile hofu ya kawaida. Naongelea hofu ambayo unasikia na inakusukumia ama inakuwa so persistent kana kwamba spirit ama roho yako imegundua kuna jambo ambalo sio la kawaida. That kind of fear is the one I'm talking about. Tuangalie kitu kingine ama mnyama mwingine, wale wanaitwa mchuzi kafiri. Mchuzi wale ukiwaona mara mingi wanatumiwa sana na majini na wanajigeuza. Kwa hivyo you need to understand immediately you see this kind or anytime you see this kind of animals or ants that I'll speak about katika mahala pa kanisa, manyumba, ofisi na vitu kama hiyo, na unaona wamekuwa hapo mara kwa mara, unapaswa uelewe there is a sign of spiritual danger. Tuangalie kitu kingine, ni wale wanaitwa kenge. Wengine nilisikia wanaita burukenge na majina kama hayo. Mnyama mwingine ni mnyama anaitwa paka. Mara mingi wanatumiwa sana na majini, na wanyama wote na kutajia, ukiwaona kwa ndoto wanamaanisha the same same thing. Wanamaanisha kuna spirit ama kuna roho, kuna majini ambayo inapigana na wewe. Wengine ni wanyama kama ants. Unaweza ona wale wanaitwa mchwa wameparade wakitembea kwa nyumba yako sana now and then, ama kwa compound yenu. Mara mingi ukiona hii inakuanga ni sign of spirit of death in that family.
Na ukiangalia hata ukiwaona kwa ndoto zako ama kwa maono, huwa inamaanisha the same same thing. Na kuna hawa wengine ambayo wanaitwa mbwa. Wakati unaona mbwa mara mingi unawaangalia ama unawakaribia, unahisi hofu ama shauku fulani, hauna amani na hawa wanyama. Wanaweza kuwa ni wako kwenye boma, mara mingi wanatumika kukuwa possessed ama majini yanatumika kujigeuza kama hawa wanyama. Wakati unaona na unasikia hizo ishara nimekuonyesha, na nilisema wakati mwingine huwa tunajuaje kitu kizuri na kitu kibaya. Roho wa Mungu ndani yetu huwa anatushuhudia kitu kizuri na kitu kibaya, au mahali pazuri na mahali pabaya, kupitia kiwango ya amani ambayo tunahisi ndani ya roho yetu. Kwa hivyo ukiona kuna hali ya hatari unahisi, enda ikawa hujaona, hata mawazo yako inaweza kuwa bado haija comprehend, haijaweza kuelewa, lakini umehisi kuna hatari mahali. Usichukue hatua nyingine, uelewe roho yako imetiwa mwangaza ya kushika na kuelewa mambo ambayo mara mingi mawazo yako in the what we call soulish realm unapata haijaweza kuelewa. Na unaona watu wengi wakipuuza hizo hisia, kunatokea na hatari na vitu kama hivyo, na mtu anasema nilikuwa nimeambiwa ama nilikuwa nimeonyeshwa ama nilikuwa ninajua, nilikuwa nimehisi kitu kama itatokea. Kwa hivyo ni vizuri kusikiza dhamira yako, maana ni part of the defense mechanism ambaye Mungu alimuumba mwanadamu akampa. Tuangalie mnyama mwingine kwa haraka sana, mnyama kama kunguni. Mara mingi umesikia na kuna watu hawaamini vitu kama hivi, lakini nilisema ikiwa nafundisha vitu hauelewi, soma Jeremia chapter 33 verse 3. Maandiko inasema niiteni nami nitawaitikia, nitawaonyesha mambo mazito magumu ya siri msio yajua. Tuangalie kunguni ambazo unapiga dawa na hawaishi, ama wadudu kama hao. Mara mingi wanakuwa ni majini ambaye amekuja kufyonza damu kwa mtu, ndio unaona they feed on blood. Na wanyama wengine kama panya. Anytime unaona panya ambayo sio wa kawaida kwa nyumba, umeweka dawa na kana kwamba hawaishi, licha ya kuwa mahali umekama mazingira, unaona mapanya mengi hawezi kuwa hivyo, ama yakawa yako so persistent hivyo. Those are an indication ya kwamba ni majini imejigeuza kuwa kama panya na kuna kazi yanafanya. Utaona yanakula manguo sana kama tu panya wa kawaida, lakini hiyo ni roho ya hasara. Ingine inaweza ikavamia kiti kizuri kikakula, ingine ikaenda ikavamia mavazi mazuri yako yakakuliwa. Unaona ni spirit ya poverty ama ni roho ya kurudisha mtu nyuma, maana mavazi pia inakuwa ni form of investment. Ukiwa na mavazi 20 unapata ukishika pesa hutaenda kununua mavazi mengine, hiyo fedha utafanyia kitu kingine ya maana. Ni mfano nakupa ili uelewe the teaching according to my context. Tuangalie kitu kingine kwa haraka sana. Tumeona wale wadudu ambaye wanaitwa mende ambaye hawaishi. Pia hawa ni indication ya kwamba hawa ni majini na wanyama wengine. Kwa hivyo John chapter 16 verse 13 maandiko inasema ya kwamba na wakati Roho wa Mungu atakuja atawafundisha mambo yote. Kwa hivyo Roho wa Mungu alipokuja ndani yetu, we can perceive, tunaweza tukaona, tukajua, tukagundua na tukakuwa na uwezo wa kuelewa kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo utatofautisha hiyo kwa mambo ya mwili, wadudu na wanyama wa kawaida na majini. Kwa hivyo tuangalie wanyama wengine kama millipede, wale ambao wanakuwa ni wanyama ambaye ule mnyama ama ule mdudu ana miguu nyingi. Mara nyingi sana nimeona Mombasa wakitumika sana na majini na mapepo, na wakati unamuua mara mingi spiritually inakuwa ni mchawi fulani umeua, maana pengine amepewa hukumu afananishwe na njia ama na mnyama kama huyo, ili auliwe na mtu atakayepita barabarani ama popote. Ndio tunaona kuna mahali unapita unaona kuna wadudu wengi wameuliwa kwa wingi sana kwa kukanyagwa na watu. Inakuwa ni hukumu wamepewa kutoka kuzimu, kwa sababu hawakufikiria ama kutekeleza maagano ama ile kazi walikuwa wametumwa kufanya. Tuangalie jambo lingine la mwisho mwisho kwa haraka. Jambo la 13 ni yale tunaita popo. Popo, ukiona popo inakuwa ni baadhi ya hizo ishara. Jambo lingine ni zile tunaita vipepeo, na utaona mara mingi na kuzunguka inataka kukuguza mahali kuna ngozi, sio kwa mwili, sio kwa nguo. Hiyo ikikuguza na kuachia hiyo vita zao ama maroho yao, na inasababisha spiritual attack. Na vitu vingine ya mwisho nikimalizia ni wadudu manyoa.